Na itoki watoto wa wenzao ndio wanatumia polisi iende pige risasi ni gani? Ha? Mheshimiwa Ruto, mimi naomba kwa heshima and your team of the government, fanyeni kitu tu ya busara. Toeni polisi kwa barabara on 25th kama lazima mwaweke walinde Harambee House, walinde parliament, government buildings. Kwingine polisi asikanyage, na mtoe ilani. Mtu yeyote anaandamana anaruhusiwa, hata ukitaka kuja kuandamana kwa bedroom yangu, ha? Lakini government building usidhubutu. Ukidhubutu hapo utakula tembe. Ni wapi risasi ilitengenezewa umbwa? So tusaidiane, tusaidie gava, because hii maandamano mingi vile naiona ime outlive its usefulness. There are clique of people who are hell bent to make the country to be unstable kusudi mheshimiwa rais asideliver. Tulitaka hizi vitu zikifanyike. These things are progressive and gradual, zinafanyika. Huh? So tupeane muda zifanyike. And if they cannot do that, if they can do that, lazima polisi itoke. Na if Kenya hatuwezi kubali na tusikize. Huh? Kuna wengine wanapumzika pale, sijui wako Ruaraka, hata wasitoe polisi na bunduki because polisi wamepewa paramilitary training. Kuna wale wanatumianga ni mirungu. Kuna wakati mmoja wakikuja kwetu tunawaita majoni, wanaume wote wanaamba hiyo village except wale wana miaka 1. Wakimaliza operation mkirudi, kila mwanamke ana mimba. So if that's the culture we want, I think that's the way it is. And let me tell you, if you know ulisoma wakati wa Kibaki, wakati shule ilikuwa ni bure na already corporal punishment ya kiboko ilitolewa shule, umelelewa kama mtoto wa Cerelac, jaribu kuborrow leaf kwa wale walikutangulia, how are they doing their things? Because we cannot afford as a nation you babysit a unit that is not listening. Huh? Hata ukipewa nafasi, okay, andamana, andamana, hakuna level ya maandamano inaendelea. Ushaona? So mimi ile kitu nasema, mheshimiwa hata akitaka kuongea yuko karibu. Just come over. What I'm saying, ile kitu nasema, wewe kama unajua Ruto anaua watu, sipingi because huenda mko na yeye. Ile kitu mimi nasema, walai bilai talai, aki mama yangu, nipewe hata hiyo nafasi mwezi moja tu na mpangi hii maandamano ya kudisorganize the country, siwezi kubali. Thank you.
Na umeona hata huwezi pewa.
Ya, na siwezi.